Storybook. Powered by Pepsi and Vodacom.
Sehemu pekee ambapo unaweza kupata taarifa ya siku gani na muda gani The Storybook inaruka kupitia 88.9 Wasafi FM ni peji ya Instagram inaitwa Wasafi FM au Wasafi TV. Huko kote unaweza kupata taarifa na ratiba kamili ya The Storybook kutoka 88.9 Wasafi FM, lakini pia subscribe kwenye ukurasa wa Wasafi Media kule YouTube ili uweze kuzitazama simulizi zote kutoka The Storybook. Kurasa za hadithi za The Storybook hii leo zinafungukia mbali. Hadithi inatokea huko nchini India. Hapo zamani za kale kulikuwa na mwandishi mmoja wa mashairi huko India aliyekuwa akiitwa Harivansh Rai. Mwandishi wa mashairi yaliyojaa vituko na utoto, kiasi akaamua kujipachika jina la Bachchan likiwa na maana ya mtu mwenye utoto mwingi. Huyu mzee Bachchan, mwandishi maarufu wa mashairi, akapata mtoto ambaye baadaye alipendwa na dunia nzima. Ilikuwa ni Oktoba 11 mwaka 1942. Mwandishi wa mashairi Bwana Bachchan akapata mtoto katika mji wa Allahabad. Mtoto ambaye mpaka hii leo ndiyo mwigizaji tokea nchini India mwenye heshima kubwa zaidi duniani. Tunayemzungumzia hapa ni Amitabh Bachchan. Maana ya jina la Amitabh ni mwanga usiozimika milele, na hivyo ndivyo milele yatakavyokuwa maisha ya Amitabh Bachchan. Ameipa nuru tasnia ya filamu za India ikang'aa zaidi duniani kote, na ameacha nuru ya mahaba ndani ya vifua vyetu kiasi hata atakapoondoka hatutamsahau kamwe. Amitabh alizaliwa katika familia ya wasomi. Baba yake alikuwa mwandishi wa mashairi ya kuheshimika na mama yake alikuwa ni mwanasiasa na mwanaharakati mkubwa wa haki za kibinadamu. Basi naye Amitabh akawa na kichwa kizuri darasani. Utotoni Amitabh Bachchan hakuwahi kuwa na ndoto za kuja kuwa mwigizaji. Alitamani kuwa injinia kama watoto wengine. Tena alitamani kuwa injinia atakayefanya kazi katika jeshi la anga la huko nchini India. Japo Amitabh alitokea katika familia ya wasomi, lakini haikuwa familia ya kitajiri. Baba yake mwandishi wa mashairi, biashara haikuwa nzuri kwake. Amitabh alisoma kwa shida sana. Kuna wakati Amitabh Bachchan akiwa mwanafunzi wa chuo kikuu katika mji wa Delhi, alikuwa hawezi hata kulipia hostel. Mara kadhaa alilala nje katika mabenchi ya kupumzikia watu barabarani. Yalikuwa ni mateso makubwa kwake, hasa kutokana na kuwa Amitabh ana ugonjwa wa pumu ambao akilala nje kwenye baridi basi anateseka mno. Kuna wakati rafiki yake mmoja alimwambia kuwa kama baba zetu wangetupa nafasi ya kuchagua wazazi, basi najua tusingekubali kuzaliwa na wazazi masikini kama wao. Amitabh kwa machungu ya kudhalilika na umaskini akalibeba hilo kichwani, akaenda kumwambia baba yake, kwa nini usingeniuliza kama nataka kuzaliwa na wewe? Baba yake hakujibu kitu, akampa mgongo na kuondoka zake. Siku iliyofuata baba yake Amitabh Bachchan akamwandikia shairi ambalo likamalizia na mstari kuwa mimi sikukuuliza kama unataka nikuzae, lakini nakutaka wewe umuulize mwanao kabla ya kumzaa, je, ameridhia kuzaliwa na wewe? Amitabh Bachchan alipomaliza chuo akapata kazi ya udalali kwenye meli za kusafirisha mizigo. Ilikuwa ni kazi iliyompa pesa kiasi akaweza kununua hata gari. Lakini Amitabh hakuipenda hiyo kazi, ndoto yake ilikuwa kwenye mambo ya sanaa. Basi kwa vile Amitabh Bachchan alikuwa na sauti nene nzuri kuisikiliza akiongea, akaamini kuwa labda riziki yake iko kwenye utangazaji wa redio, ambako watu wengi wenye sauti kama zake hupata michongo kiurahisi. Lakini huko nako Mungu hakumwandikia. Amitabh alisugua gaga kama la shaa, akazunguka redio zote za huko India, kiasi viatu vyake vikaisha soli na soksi zikatoboka, lakini kila redio aliyokwenda alikataliwa. Amitabh akaamua kuachana na kazi ya udalali huko Calcutta, akakimbilia katika jiji kubwa na maarufu la Bombay, na hapo akaamua kujikita kwenye filamu awe mwigizaji. Alijiamini kwa kila kitu, ila hofu yake ilikuwa kwenye sura yake tu. Japo wengi tunamuona handsome mpaka hivi leo akiwa mzee, lakini yeye mwenyewe wakati anataka kuingia katika uigizaji alijiogopa mno. Alijiona na sura isiyo na mvuto. Kabla ya kushuti, wakati wa kuigiza, Amitabh alikuwa akijijaza ma makeup na wanja kibao. Alikuwa akitumia muda mwingi sana kwenye kioo.
Wakati yuko kwenye msoto bado hajatoboa, AMITABH BACHCHAN akapewa hifadhi pa kukaa na mwigizaji na mchekeshaji maarufu Mehmood. Amitabh akaanza harakati za kutafuta dili za kuigiza, lakini kama vile alikuwa na mkosi, waandaji wengi wa filamu alikuwa akiwafata walikataa kumpa dili za kuigiza, eti kisa ni mrefu sana, hivyo asingeendana na uhusika wa filamu zao, na wengine wakasema ni mrefu kiasi hapendezi kuwa star wa filamu. Lakini baadaye mwaka 1969 AMITABH BACHCHAN akapata dili la kwanza kuigiza kwenye filamu iliyoitwa Saat Hindustan. Nako hata baada ya kuigiza filamu hiyo mambo yakaenda vibaya, hiyo filamu haikupendwa na watu na wala haikupata mauzo mazuri. Na ikawa hivyo kwa filamu 12 za mwanzo kabisa kuigiza AMITABH BACHCHAN. Zote zilifeli sokoni, hazikuuzika kabisa. AMITABH BACHCHAN akajiona mwenye mkosi kweli kweli, lakini akilini mwake akayakumbuka maneno ya baba yake. Siku moja alimwambia, kama unataka kuingia kwenye nyumba na mlango umefungwa, basi ruka ukuta, ila usikubali kushindwa. Basi mwaka 1973 AMITABH BACHCHAN akapata shavu la kuigiza filamu moja iliyoitwa Zanjeer, na hiyo filamu ndiyo ikawa tobo lake la mafanikio. Ilikuwa ni filamu kubwa sana huko nchini India. AMITABH BACHCHAN sasa akaona Mungu amemkumbuka. Labda ni kweli ule msemo unaosema kila mwanaume mwenye mafanikio kuna mwanamke imara nyuma yake. Mwaka 1973 ndio AMITABH BACHCHAN alianza kutoboa katika filamu, lakini huo pia ndio mwaka ambao alimuoa mwigizaji mwenzake bidada mrembo aitwaye Jaya. Amitabh na mke wake Bi Jaya ndio wanandoa au wapenzi pekee duniani ambao wamewahi kudumu kwa muda mrefu zaidi kwenye uigizaji, ni kwa zaidi ya miaka 30. Wote wamekuwa waigizaji wakubwa na ndoa yao haijavunjika. Kwa wapenzi wa filamu za Kihindi watakumbuka kuwa AMITABH BACHCHAN na mkewe Jaya waliigiza pamoja katika filamu za zamani kama vile Ek Nazar ya mwaka 1972. Kipindi hicho bado hawajaoana na wakaendelea kuigiza filamu nyingi kwa pamoja kwa miaka mingi mpaka filamu za miaka ya karibuni kama vile Kabhi Khushi Kabhie Gham ya mwaka 2001. Umaarufu haukuatia kichaa AMITABH BACHCHAN na mkewe. Sasa wewe kwenye kuoa, chagua wanawake tokea Instagram, like picha kule na kucomment, alafu uone kimbembe chake. Utatembea na sabuni ya kuogea kwenye mfuko wa suruali bila ya kujielewa. BBC hawakusita kumpa heshima kuwa huyu ndiye mwigizaji bora wa karne nzima ya 21. Tena alipewa tuzo hiyo aliposhindanishwa na waigizaji wengine wakubwa sana duniani akiwemo Charlie Chaplin. Na hata tamasha kubwa la filamu liitwalo Alexandria Film Festival la Misri mwaka 2001 lilimvisha cheo hicho hicho cha mwigizaji bora wa karne ya 21. Acha nikujuze leo mambo mbalimbali ambayo wengi hawayajui. La kwanza usilolijua ni kwamba AMITABH BACHCHAN ni miongoni mwa waigizaji wachache duniani ambao huigiza wenyewe kwenye sehemu za hatari katika movie zao. Kwa mfano, sehemu za kuruka ghorofani na matukio mengine ya hatari, waigizaji wengine hutumia stunts, maana watu fulani waliofanana na hao waigizaji katika kuigiza matukio yao. Na hao stuntman huwa na uwezo mkubwa wa kumudu mikiki mikiki ya matukio hayo ya hatari, sababu ndiyo kazi zao. Basi AMITABH BACHCHAN yeye huwa hahitaji kufanyiwa kazi yake, hivyo huigiza mwenyewe matukio yote ya hatari unayoyaona katika movie zake, na hii ikamfanya kuwahi kupata ajali mbaya sana wakati anaigiza, kiasi kwamba India nzima ikajua AMITABH BACHCHAN ndiyo basi tena, Kushne amefariki. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1983 alipokuwa akiigiza filamu itwaye Coolie. AMITABH BACHCHAN alipata ajali mbaya sana iliyomsababishia kufanyiwa operesheni ya haraka na kulazwa, huku akilazimika kuongezewa chupa 60 za damu. Amitabh kweli ni kipenzi cha watu. Alipolazwa nje ya hospitali walijaa mamia ya watu kumwombea dua, na watu takriban 200 walijitolea kumchangia damu ili tu kunusuru uhai wake. Lakini hata alipopona AMITABH BACHCHAN akaendelea na tabia yake hiyo hiyo ya kufanya michezo ya hatari kwenye movie zake, tena hadi uzeeni. Mwaka 2001 alipokuwa akiigiza movie itwayo AKS, Amitabh aliruka toka juu ya ghorofa mpaka chini, umbali wa futi 30, lakini kujitoa huko kunamfanya awe mwigizaji wa kipekee Kiasi kwamba AMITABH BACHCHAN amewahi kuwa mwigizaji ghali zaidi India kwa muda mrefu. Tena AMITABH BACHCHAN ndiye mwigizaji wa kwanza wa Kihindi kulipwa milioni 100 kuigiza filamu moja, tena kwa miaka ya zamani, enzi za miaka ya 80. AMITABH BACHCHAN pia ana kipaji cha ajabu. Ndiye mwigizaji anayeongoza India kwa kuigiza kama watu wawili tofauti katika filamu moja. Kwenye filamu 10 tofauti tofauti, AMITABH BACHCHAN ameigiza kama watu wawili tofauti ndani ya filamu moja. Filamu hizo ni kama vile Adalat, Don, Kasme Vad, The Great Gambler, Desh Prem na Lal Badshah. Na kwenye movie iitwayo Mahaan akaonyesha uwezo zaidi wa kujivisha uhusika wa watu watatu tofauti ndani ya movie moja. Kipaji chake hakiko kwenye kuigiza tu, AMITABH BACHCHAN ana vipaji vingine vidogo vidogo. AMITABH ni miongoni mwa binadamu wachache sana wenye uwezo wa kuandika vizuri kwa mikono yao yote miwili. Yaani akijisikia anaandikia mkono wa kushoto na anaandika vizuri, na akiamua anapinduka na mkono wa kulia, nao anamwaga wino vizuri tu. Na hapo hapo kwenye mambo ya kuandika andika, AMITABH BACHCHAN ana sifa nyingine ya ajabu. Kama vile labda wewe unaweza kuwa unapenda kununua nguo, mwingine anapenda kununua viatu, na mwingine labda anapenda kununua vitu vya kupamba nyumba yake, na mwingine vitu vya manyamnyam vya kutafuna. Basi ajabu ya AMITABH BACHCHAN, yeye anapenda kununua peni. Nyumbani kwake ana peni zaidi ya 1000 amezirundika tu. Atazitumia lini hata yeye mwenyewe hajui. Na pia AMITABH BACHCHAN akinunua saa huivaa mara moja tu na kuiweka ndani na hatoirudia tena. Hivi sasa ni kibabu cha miaka 76 na kila siku anavaa saa ambayo hairudi tena kuivaa. Jiulize, huko ndani ana saa ngapi? Mke wake AMITABH BACHCHAN aitwaye Jaya Bachchan anasema pia mumewe ni miongoni mwa wale watu ambao hawapendi marafiki na kuchangamana changamana na watu. Muda mwingi hupenda kutulia peke yake, hataki shobo na mtu. Na pia kama kuna mambo huwatiaga aibu watu, hata watu wazima, ni uchu wa nyama. We nenda kwenye harusi kisha wakati wa kuchukua chakula awepo mtu mbele yako alafu aambiwe, "Baba samahani, nyama zimeisha." Anaweza akajichekesha, lakini ukimtazama sura yake utagundua amepata maumivu makali moyoni. Lakini heri yake AMITABH BACHCHAN yeye hali nyama kabisa. Ni wale watu tunaowaitaga vegetarians, yani wanaokula mboga mboga tu. Na la mwisho, kama ulikuwa hujui, basi fahamu pia kuwa AMITABH BACHCHAN ndiye mwigizaji wa Kihindi mrefu zaidi kuliko wengine, yani usawa wa futi 6.2. Na ninapoifunga storybook, dua yangu ni kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba kama alivyomjalia urefu wa mwili, basi na hivyo hivyo Mwenyezi Mungu amjalie AMITABH BACHCHAN urefu wa maisha. Inshallah. Leo ndio mwisho wa simulizi hii ya AMITABH BACHCHAN. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Jamal Mustafa. Unaweza kumfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram, anatumia Jamal April, na mimi hapa jina langu naitwa Mtiga Abdallah. Unaweza kunipata pia kwenye ukurasa wangu wa Instagram, natumia jina hilo hilo Mtiga Abdallah.
The Storybook. Powered by Pepsi and Vodacom.